Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Na wasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
I greet you in the name of our Lord Jesus Christ.
Ninapenda kumshukuru Mungu wetu asubuhi na mchana wa leo kwa namna ya pekee sana ambavyo ametutendea.
I would like to thank God in a special way for how he has dealt with us.
Sikutegemea kwamba Nambala mmefika mbali namna hii.
I did not believe that Nambala has come this far.
Ninamtukuza Mungu wa mbinguni kwa kuwafikisha hapa.
I glorify God in heaven for taking you this far.
Mzee Majogoro aliponipigia simu juzi,
When Elder Majogoro called me the other day,
picha ikaja ya miaka 9 niliyohudumu hapa.
I got a picture, a mental picture of 9 years that I served here.
Sikumbuki exactly ni jengo lipi tulilosali miaka 9 iliyopita. Mzee Majogoro alinialika tena kuhubiri hapa.
I do not remember vividly the kind of building that I came.
Nakumbuka ilikuwa ni 2015. 2015 ni miaka 9 sasa.
But it was 2015, it's 9 years ago.
Alinialika sehemu fulani, kaja tukasali.
He invited me somewhere and we worshipped.
Lakini nilikuja hapa miaka kadhaa iliyopita,
But I also came a couple of years ago
wakati hii floor ndio inamiminwa.
when they were laying the foundation.
Sasa nimekuwa nikipita tu hapa barabarani naona jengo, lakini leo ninamtukuza Mungu kwa mambo makuu aliyoyafanya.
But today I glorify God for great things that he has done.
Mzee Majogoro, Mungu akubariki na timu yote.
Elder Majogoro, may God bless you with all the other team members.
Mungu azidi kukutendea mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
And may God keep on doing great things that you have never known.
Kazi unayoifanya ya umishonari katika taifa la Tanzania ni kubwa sana.
The missionary work that you are doing in Tanzania is so great.
Na mbegu unayoipanda hakika itasambaa katika ulimwengu mzima.
And the seed you are sowing will go all over the world.
Na Mungu aendelee kukupatia afya njema, umtumikie Mungu katika kazi hii.
And may God keep keeping you that you may labor in his work.
Nimebarikiwa kuona kanisa zuri la namna hii.
I am blessed to see such a magnificent church.
Hili ni kanisa la kimataifa.
This is an international church.
Nimesali makanisa makubwa makubwa sehemu mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania.
I've attended in many churches in and outside Tanzania,
Lakini hili la kwenu nalo lina flavor tofauti.
but this one of yours has a special favor.
Mungu awabariki sana.
And may God bless you.
Nimeona kuna dalili ya kusogea karibu na kanisa hili.
I have seen there is a sign of coming closer to this church.
Mungu azidi kuwabariki sana kwa mambo makuu yanayofanyika hapa.
And may God bless you for great things that are done here.
Ninamtukuza Mungu sana kwa hili jamani.
I glorify God a lot for this.
Niwakaribishe kwa dakika chache
May I invite you in at this moment
tunapoyatafakari maandiko.
as we are going through the Word of God.
Kitabu cha Marko
The book of Mark,
sura ya 2
chapter 2,
fungu la kwanza na kuendelea.
just the first verse and fourth.
Ninapenda nisome maneno haya.
I would like to read these words.
Akaingia Kapernaum tena
When he entered again into Capernaum,
baada ya siku kadha wa kadha,
after some days it was heard
ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani.
that he was in the house.
Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni.
And there were gathered multitude, so that there was no more room.
Akawa akisema nao neno lake.
And he spoke the word to them.
Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza,
And four people came carrying a paralytic to him.
anachukuliwa na watu wanne.
Four people carrying the paralytic.
Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano,
And when they could not come near to him for the crowd,
waliitoboa dari
they removed the roof
pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaitelemsha godoro,
where he was. When they had broken it up, They laid down the mat that the paralytic was laying on.
alilokuwa amelala yule mwenye kupooza. Na Yesu alipoiona imani
Jesus, seeing their faith,
yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
said to the paralytic, "Son, your sins are forgiven you."
Na baadhi ya waandishi waliokuwapo huko
But there were some of the scribes
wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi?
sitting there and reasoning in their hearts, "Why does this man speak blasphemy?
Anasema hivi, anakufuru.
He blasphemies.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja tu aliye ndiye Mungu?
Who can forgive sins but God alone?"
Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiria hivyo nafsini mwao,
Immediately Jesus perceiving in his spirit that they reasoned within their hearts so, he said to them,
akawaambia, mbona mnafikiria hivyo mioyoni mwenu?
"Why do you reason these things in your heart?
Jepesi ni vipi
What is the simple matter?
kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako,
To tell the paralytic your sins are forgiven,
au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende?
or to say, 'Arise and take up your bed and go'?
Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi,
But that you may know that the Son of Man has authority on earth to forgive sins."
na kuambia ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako.
He said to the paralytic, "I tell you, arise, take up your mat and go to your home."
Mara akaondoka
He arose and immediately he took up his mat
akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote,
and went out in front of them all,
hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii,
so that they were all amazed and glorified God, saying, anything like this, anything like this, we never saw.
namna hii hatujapata kuiona kamwe. Baba yetu, asante kwa asubuhi ya leo.
Our Father, thank you for this morning.
Marko sura ya 2 mpaka fungu la 12 ndio kiini cha somo letu asubuhi ya leo.
The second book of Mark, chapter verse 1 through 12, is pivotal to the subject of today.
Tunakusihi na kukuomba,
We implore you,
zungumza nasi kwa namna ya pekee, na kila mmoja wetu atakayesikia hili neno baada ya ibada hii akiri na kusema hakika amekutana Yesu wa Nazareth.
talk to us in a special way. And that whoever hears this word after this service should say that he has met Jesus, for that is our prayer.
Ndilo ombi letu katika Kristo Bwana wetu.
In Jesus our Lord.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Marko sura ya 2 kinamwelezea mtu mmoja mwenye kupooza.
The second chapter of Mark talks about a paralytic man.
Huyu mtu anatoka katika mji wa Kapernaum.
This man comes from the city of Capernaum.
Kapernaum ulikuwa ni mji mdogo uliokuwa pembeni mwa bahari ya Galilaya.
Capernaum was a small city beside Galilee.
Na mji wa Kapernaum ulikuwa ni crossroad, ulikuwa ni mji ambao barabara nyingi zinapita ndani yake.
And Capernaum was at the crossroads.
Mtu anayetoka Damaski anayeenda Yerusalemu alipita Kapernaum.
If you go to Jerusalem from Damascus, you should go through Capernaum.
Mtu aliyekuwa anataka kwenda bahari ya Galilaya alipita Kapernaum.
If you wanted to go to Galilee, you should go through Capernaum.
Na hivyo mji wa Kapernaum ulijaa watu kutoka pande mbalimbali za dunia.
And it was the city of people from all over the world.
Wafanyabiashara wengi walipita katika mji wa Kapernaum.
Business people across the Capernaum.
Biashara mbalimbali zilikuwa zinafanyika katika mji wa Kapernaum.
It was a trade city.
Mataifa mbalimbali walikuja kufanya biashara katika mji wa Kapernaum.
People from many nations came to business at Capernaum.
Lakini pia kulikuwa na wavuvi wengi katika mji wa Kapernaum.
But also there were many fishes in the city.
Mji wa Kapernaum ulikuwa na watu mchanganyiko wa kutoka kila sehemu.
The city was of a mixed people.
Na Yesu alifanya mji wa Kapernaum kuwa miongoni mwa sehemu kuu ya misheni yake.
And Jesus made the city of Capernaum
Baada ya kukataliwa katika mji wa Nazareth, Yesu aliutumia mji wa Kapernaum kuwa ni senta ya ibada na mahubiri yake.
after he has been rejected in Nazareth. He used the Capernaum as the center of his evangelistic meetings.
Na hivyo alijenga interest, alijenga upendeleo wa pekee kuhubiri katika mji wa Kapernaum.
And therefore he was interested very much with the Capernaum.
Kulikuwa na bonde zuri ambalo Yesu alikuwa akilitumia kwa ajili ya kuhubiri Injili.
There was something that Jesus was using to preach.
Na hivyo watu wengi waliweza kukaa na kumsikiliza Yesu akihubiri katika mji wa Kapernaum.
And so people sat and listened to him.
Na kwa sababu ulikuwa ni mji wa kipekee uliokuwa na mchanganyiko wa watu wengi,
And because it was a city of people from many nations,
Yesu alifurahia kutoa ujumbe kwa sababu ulisambaa kwa watu wa mataifa mengine.
Jesus liked to preach here that he may preach to many.
Watu waliokuwa wanapita kutoka sehemu mbalimbali waliokuja Kapernaum walipata injili wakaenda nayo.
People from different origins could listen here and go with the gospel word.
Mahubiri ya Yesu yalikuwa na mvuto mwingine tofauti na mahubiri ya Mafarisayo na walimu wa sheria.
The preachings of Jesus was more attractive than those of the Pharisees.
Mahubiri ya Yesu yalikuwa na mvuto na ladha pekee ya uponyaji.
The preaching of Jesus had a healing power.
Kila wakati Yesu alipokuwa akifundisha na kuhubiri, makutano wengi walikuja.
Wherever Jesus preached, many gathered.
Na mahubiri ya Yesu yaliwagusa watu na aliwaponya watu.
And the preachings of Jesus touched many and healed many.
Na hivyo katika mji wa Kapernaum ilikuwa ni senta ya miujiza iliyofanyika.
So the city of Capernaum was the center of miracles of Jesus.
Mwandishi mmoja anasema kitabu cha Marko sura ya 2, kitabu cha Marko kimejaa mafungu yaliyokuwa ya miujiza mikubwa iliyofanywa na Yesu.
One writer says that the book of Mark chapter 2 is full of the stories of miracles that Jesus wrote.
Zaidi ya mafungu 198 yamejaa miujiza ambayo Yesu aliifanya katika mji wa Kapernaum.
Over 192 verses are about miracles of Jesus at Capernaum.
Watu wengi waliposikia Yesu anafundisha walimfuata.
When many heard that Jesus was teaching, they followed him.
Walimfuata.
They followed him.
Yesu akawaponya watu waliokuwa na pepo.
Jesus healed the demon possessed.
Yesu akawaponya watu waliokuwa wameugua magonjwa makubwa.
Jesus healed many people with a lot of maladies.
Lakini Yesu aliwafufua hata wafu. Yule binti wa Jairus alikuwa amekufa na Yesu alipofika akamfufua.
And Jesus raised the dead. He raised the daughter of Jairus.
Lakini pia katika mji wa Kapernaum Yesu alimponya yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa zaidi ya miaka 12.
But also, at the city of Capernaum, Jesus healed the woman who had an issue of blood for 12 years.
Na hivyo basi habari za Yesu zilienea kila sehemu.
And so the story of Jesus spread all over.
Na kila sehemu Yesu alipokuwa akipita, makutano makubwa waliandamana na yeye.
And wherever Jesus walked, many gathered around him.
Ukisoma fungu la kwanza anasema Yesu akaingia tena mji wa Kapernaum.
You read the first verse. Say Jesus entered again in the city of Capernaum.
Alipoingia Kapernaum, watu wakasikia Yesu yuko Kapernaum.
When he entered at Capernaum, people heard that Jesus is at Capernaum.
Na unajua aliingia kwenye mji wa Peter, wa Petro.
Do you know this was the city of Peter?
Lakini kitu kingine, Yesu aliwatafuta, aliwapata wanafunzi wake, zaidi ya nusu ya wanafunzi wake wote walikuwa na wavuvi katika mji wa Kapernaum.
But another thing, a half of the disciples of Jesus came from Capernaum.
Alimpata Mathayo aliyekuwa miongoni mwa watoza ushuru.
We got Matthew among the tax collectors.
Sasa alipenda kukaa kwenye mji wa Petro.
He liked to stay at the city of Peter.
Ameingia katika nyumba ya Petro.
And he entered in the house of Peter.
Na watu waliposikia ya kwamba Yesu yuko ndani ya nyumba ya Petro, makutano makubwa wakaja kumsikiliza Yesu.
And when they heard that he is in the house of Peter, the crowd gathered to hear from Jesus.
Watu wakakusanyika,
People gathered.
wakakusanyika.
They gathered.
Na mwandishi mmoja anaeleza format ya wanafunzi wake walivyokuwa wanamsikiliza Yesu akiwa amesimama hapa, wanafunzi walimzunguka, Mafarisayo wakafuatia, walimu wa sheria wakafuatia, na makutano wengine wakafata.
And a certain writer says that the manner of the disciples, when Jesus stands, the disciples surrounded him. The Pharisees followed. The scribes followed. And the other multitudes followed.
Nyumba ikawa imejaa.
So the house was full.
Mafarisayo na walimu wa sheria hawakuja kumsikiliza Yesu mission yake.
The Pharisees and the scribes, they did not come to listen Jesus.
Wao walikuja kumtafutia kasoro ili wamkamate.
They came to spot weakness of Jesus that they may trap him.
Walikuwa wamesikia habari ya Yesu anayoifundisha, wameona miujiza ambayo Yesu anaifanya, na hivyo umaarufu wao unaanza kupungua.
They heard about what Jesus was teaching. They see the miracles. So their fame is beginning to die.
Nataka Yao ilikuwa ni kufika sehemu wamkwamishe Yesu asiendelee na mission yake.
And their goal was to stop Jesus, that he should not continue.
Na ndio maana kila Yesu alipokuja walikaa karibu na kumsikiliza nini anachokifundisha.
And that's where wherever Jesus came, they stood closer to him that they may hear what he teaches.
Kulikuwa na mtu mmoja katika mji wa Kapernaum ambaye mwili wake ulikuwa umeparalyze.
There was one man at the city of Capernaum whose body was stricken with paralysis.
Huyu mtu hakuwa amezaliwa namna hiyo.
This man was not born that way.
Alizaliwa akiwa mzima wa afya, mwili wake unafanya kazi vizuri.
He was born well,
Lakini kwa sababu ya dhambi aliyokuwa ameifanya, mwili wake ukaenda kwenye kuparalyze.
but because of the sin that he committed, he became a paralytic.
Mafarisayo na walimu wa sheria walimnyoshea kidole na kumwonyesha ni kwa sababu ya dhambi yako ndio maana mwili wako umeparalyze.
The Pharisees and scribes pointed out that the paralysis was because of the sins.
Na walimuonyesha ya kwamba atakufa kwa hasira ya Mungu kwa sababu ya dhambi aliyoifanya.
And they said that he is going to die because of the wrath of God.
Kwa miaka mingi huyu baba alikuwa amelala kitandani.
For many years he lay on his bed.
Mwili wake hauwezi kufanya chochote kile.
He can do nothing.
Ndugu zake wamechoka kumhudumia.
His relatives are tired of him.
Alisikia habari za Yesu.
He heard about Jesus.
Akasikia habari ya Yesu aliyeponya watu waliokuwa na mapepo.
He heard of Jesus who healed the demon possessed.
Akasikia habari ya Yesu aliyeenda kwa Jairus, yule aliyejenga sinagogi, akamponya binti wa Jairus.
Of Jesus who went to Jairus and healed Jairus' daughter.
Akasikia habari ya yule mwanamke miaka 12 akitokwa na damu akapona.
Of the story of the woman with the issue of blood.
Akawa na imani ya kwamba siku moja na mimi nitapona.
And so he had faith that one day,
Siku moja na mimi nikikutana na Yesu wa Nazareth nitapona.
someday when I meet Jesus, I'll be healed.
Lakini atampataje Yesu mwili wake umeparalyze?
But how is he going to reach Jesus while he is a paralytic?
Akikumbuka maneno ya Mafarisayo pamoja na wanasheria ya kwamba ni kwa sababu ya dhambi zako na utakufa na dhambi na utakufa ukiwa maparalyze, matumaini yake yanakwisha.
When he remembered the words of the Pharisees and scribes, that he is going to die of his sins, his hope began to decline.
Lakini akasikia habari ya kwamba Yesu wa Nazareth yumo kwenye nyumba ya Peter.
But then he heard that Jesus of Nazareth, he is in the house of Peter.
Imani ya huyu mtu ilikuwa ni imani ya ajabu sana.
The face of this man was a wonderful faith.
Yeye aliamini kabisa atakapokutana na Yesu,
He believed that if he met Jesus, Jesus will heal him.
Yesu atamponya. Lakini sasa akatafuta marafiki ili waweze kumsaidia kumpeleka kwa Yesu.
But then he looked for friends that they may assist him to take him to Jesus.
Marafiki zake nao walikuwa na imani ya kwamba huyu ndugu yao atakapokutana na Yesu, Yesu atamponya.
The friends also believed the same.
Wakambeba katika lile godoro alilokuwa amelala.
So they carried him on the mat that he laid on.
Wakaondoka wakatembea kwenda kwenye nyumba ya Petro.
And they went to the house of Peter.
Wakafika kwenye nyumba ya Petro.
And when they reached at the house of Peter,
Mkutano mkubwa ulikuwa umekaa.
a multitude was gathered, full of people.
Watu wamejaa, nyumba imefurika.
The house was full of people.
Hapakuwepo na nafasi hata ya kuingia ndani.
There was no gate that they could get in.
Wakajaribu kusukuma, wakajaribu kupush ili waweze kuingia,
They tried to squeeze people. They tried to squeeze people that they may get inside.
hawakuweza.
They could not.
Yaani mwandishi mmoja anasema imagine watu wako, Yesu yuko hapa,
A certain writer says that take a picture, Jesus is here,
lakini watu wamejaa misili ya kwamba wengine wako nje kule shule ya Blue Sky.
and people are so gathered that many are far away out there.
Sasa wanajiuliza tutafikaje kwa Yesu?
And they are questioning, how are we going to reach Jesus?
Wakaja na wazo.
So they came with an idea.
Ninajaribu kuangalia hawa watu walikuwa na imani kiasi gani.
We are trying to see the face of these people,
Imani ya mtu anayepelekwa kwa Yesu,
the face of the man who is taken to Jesus,
imani ya hawa watu wanne waliombeba
the face of these four men
ni imani ya pekee sana.
is a peculiar faith.
Na inanifundisha jambo kubwa ya kwamba
And it's teaching me something big that
wakati mwingine tunapoona milango imefungwa,
sometimes when we see doors closed,
Mungu anafungua milango mingine ya mafanikio makubwa.
God will open other doors of great success.
Unapoona changamoto zinakukabili mbele yako, ujue kuna mlango mwingine Mungu amekuandalia mafanikio.
When you see challenges ahead of you, there is another way that Jesus God has prepared for you.
Unapoona ukuta umeziba, Mungu anakufungulia dirisha jingine la mafanikio.
When you see a wall ahead of you, God is opening the window of success.
Wazo likaja, wakasema sasa
So an idea, they said,
hapa hatutaweza kuingia, lakini naamini Yesu yuko sebuleni pale kwa Peter na anafundisha neno hapo.
we cannot get through the door. But I believe that Jesus is at the, and he teaches in there.
Wakatembea wakaenda nyuma ya nyumba, wakapanda darini.
So they went behind the house and climbed up.
Walipopanda darini, wakatoboa lile bati, wakatoboa lile bati.
And when they were on the roof, they opened the roof. They opened the roof.
Walipotoboa lile bati, wakachungulia, wakamwona Yesu amesimama na anafundisha.
And when they succeeded, they looked and saw Jesus teaching.
Mwandishi mmoja anasema wakafunga lile godoro kwa kamba, wao wakiwa kule juu, wakalishusha lile godoro taratibu taratibu mpaka mbele ya Yesu alipokuwa akifundisha.
So they tied them with a rope. And while they were up there, they lowered the mat slowly in front of Jesus where he was teaching.
Kwa mbali Yesu aliiona imani ya hawa watu.
By far, Jesus saw the face of these people.
Alipoiona hii imani na akahitaji kuwafundisha Mafarisayo,
And when he saw their faith, and he wanted to teach these Pharisees,
neno linasema aliposhushwa pale,
the word of God says, when he was lowered there,
cha kwanza Yesu alichokisema, umesamehewa dhambi zako.
the first thing Jesus spoke, your sins are forgiven you.
Wale Mafarisayo
So the Pharisees,
wakaanza kuangaliana, wakasema hii kitu haijawahi kutokea, huyu anakufuru, anayesamehe dhambi ni mmoja tu, ni Baba wa mbinguni.
they started looking at each other, and they said, this thing has never happened. This one is blasphemy. Whoever forgives sin is only one, the Heavenly Father.
Sasa huyu anasameheje dhambi?
How can he forgive sin?
Yesu akafahamu, akaanza kuongea nao.
And Jesus understood. And he started teaching them.
Lakini hebu tuangalie jambo jingine.
But try to see at another thing.
Ni kwa nini Yesu anamwambia huyu bwana dhambi zako zimesamehewa?
Why does Jesus forgive sin of this person?
Kwa nini anasema dhambi zako? Cha kwanza anachomwambia, dhambi yako imesamehewa.
Why does he say your sin is forgiven you?
Kumbuka kilichomfanya paralyze ilikuwa ni dhambi, ilikuwa ni dhambi.
Remember, what made him to paralyze was sin.
Aliugua akaparalyze kwa sababu ya dhambi alizokuwa amezifanya.
He suffered and became a paralytic because of his sins.
Na cha kwanza Yesu alichohitaji kumpatia huyu mtu ni kusamehewa dhambi zake.
And the first dose was to forgive his sin.
Mama White anasema kitabu cha Ministry of Healing, anasema ya kwamba yule mtu, yule baba aliyekuwa ameparalyze, hitaji lake kubwa lilikuwa ni kumwona Yesu aweze kusamehe dhambi zake, ili atakaposamehe dhambi zake, hata kama angekufa na ugonjwa ule wa kuparalyze isingekuwa ni shida kwake.
Ellen G. White says in the book of Ministry of Healing that the paralytic man, his greatest demand was to see Jesus that he may forgive him. That even if he would die, it would be no problem.
Hitaji lake kuu lilikuwa ni msamaha wa ile dhambi aliyokuwa ameifanya.
His greatest demand was forgiveness of sin that he had committed.
Yesu anamwambia dhambi zako zimesamehewa.
So Jesus tells him, your sins are forgiven you.
Na anapomwambia hivyo, anampatia na baraka mwingine wa uponyaji.
And when he tells him, he blesses him with the miracle of healing.
Anamwambia simama, chukua godoro lako, nenda zako.
And he's telling him, arise, take your mat and walk.
Ule ulikuwa ni ujumbe wa tumaini katika maisha ya huyu mtu.
That was a message of hope to this man.
Ni imani gani ulio nayo katika maisha?
What manner of faith do you have in your life?
Mama mmoja ambaye kijana wake alizaliwa na kansa,
Certain woman whose child was born with cancer.
kijana akiwa na hadi mwaka mmoja,
When he was almost a year,
mtoto huyu alikuwa na kansa, amepeleka kwa madaktari ili aweze kuhudumiwa, lakini aliambiwa gharama ya kumhudumia huyu mtoto ni kubwa sana.
he had cancer. She has met many doctors, but was told that it is too costly.
Huyu mama hakuwa na uwezo wa kumpeleka mtoto tena kwa matibabu.
And the woman was so poor, so he could not take this care.
Kuna daktari mashuhuri oncologist aliyekuwa na uwezo wa kutibu kansa hii,
So there was a doctor who could heal it.
Dr. Mark ndio alikuwa mtabibu mkuu.
Dr. Mark was the doctor there.
Huyo mama baada ya kuwa amepata changamoto hii akaendelea kumwomba Mungu katika maisha yake.
So this woman kept on praying.
Siku moja Dr. Mark alikuwa akisafiri kwenda mji fulani.
And one day Dr. Mark was traveling.
Wamesafiri kwa ndege, hali ya hewa ikawa ni mbaya, ikabidi wasitishe safari na kurudi.
And they were on the plane and it was difficult.
Lakini daktari akaamua kuchukua gari jingine aendeshe kwenda sehemu aliyokuwa anataka kwenda.
So doctor decided to take a bus.
Njiani hali ya hewa ikabadilika, napo ikambidi Daktari Mark aweze kupaki sehemu asubiri hali ya hewa kuwa sawa.
And then he could not continue.
Kwa bahati nzuri aliingia kwenye nyumba ya huyu mama.
Luckily, doctor entered in the house of this woman.
Alipoingia kwenye nyumba ya huyu mama, mama akampa chai.
And when he entered in the house of this woman,
Wakati akinywa chai pale Dr. Mark, mama akasogea kwenye kitanda cha huyu kijana wake akiomba na kumlilia Mungu amsaidie kumponya kijana wake.
the woman gave tea to Dr. Mark. And then she went to the bed of the boy and prayed that God may help to heal this boy.
Yule daktari akamuuliza, una shida gani?
So the doctor asked him, what's the problem?
Unafikiri Mungu anasikia maombi yako?
Do you think God hears your prayers?
Unafikiri Mungu atajibu maombi yako?
Do you think God answers your prayers?
Yule mama akasema, ninaamini siku moja Mungu atamponya mtoto wangu.
The woman said, I believe one day God will heal my son.
Mtoto wangu ana kansa na daktari bingwa ni mmoja tu hapa ambaye ni Dr.
My son has cancer.
Mark, na mimi sina fedha ya kupeleka kwa Dr.
And we only have Dr. Mark.
Mark kwenda kutibiwa huyu mtoto wangu.
And I cannot afford the cost.
Ninamwomba Mungu anisaidie amponye mtoto wangu.
So I pray that God may heal my son.
Dr. Mark alipomwangalia yule mama, machozi yalimtoka, akasema, hakika Mungu wako ni mkuu.
When Dr. Mark looked into the woman, he cried. And he said, your God is great God.
Dr. Mark ndiye mimi, na Dr.
The Dr. Mark you're talking about is I.
Mark ndiye aliyemtibu yule kijana. Na Dr. Mark ndiye aliyemtibu yule kijana.
And Dr. Mark attended that boy.
Asubuhi ya leo
And today, this morning,
natamani tuwe na imani kama ya yule bwana aliyekuwa ameparalyze.
I wish that we have faith such as of that man.
Aliamini ya kwamba atakapokutana na Yesu wa Nazareti, ugonjwa wake utapona, dhambi zake zitasamehewa.
He believed that if he meet Jesus, his paralysis will be healed, his sins will be forgiven.
Yule mama aliyeamini ya kwamba Mungu siku moja atamponya mtoto wake, Mungu akamleta Dr.
That woman who believed that God one day will heal the boy, and God brought Dr.
Mark nyumbani kwake.
Mark into her
Asubuhi ya leo na mchana huu ninawaletea jina la Yesu Kristo Mwanazareti, ya kwamba yuko Yesu anayeponya dhambi zetu, yuko Yesu anayeponya magonjwa yetu.
this morning and this afternoon. I bring you the name of Jesus of Nazareth. That there is Jesus of Nazareth who heals. Jesus who heals.
Haijalishi tumetanga mbali na Yesu kiasi gani, lakini yuko Yesu aliyekufa msalabani, yuko tayari kusamehe makosa yetu na kuponya dhambi zetu.
No matter how far we have strayed, there is Jesus. He is ready to forgive our sins and forgive all of our iniquities.
Kwa nini mchana wa leo usikubali maisha yako na kumkabidhi Yesu aweze kuponya dhambi zako na kusamehe makosa yako?
This afternoon, commit your life to Jesus that he may heal you of your sins and forgive you your sins.
Iwe ni ombi la kila mmoja wetu katika jina lake Yesu Kristo, amen.
Let it be a prayer of every one of us. In the name of Jesus.